Tumekuwa na wageni kutoka Apollo Hospital. Kama mnavyofahamu, Apollo Hospital imekuwa na mashirikiano na nchi yetu ya Tanzania kwa muda mrefu, na wamekuwa wameshirikiana katika sehemu mbalimbali katika kuimarisha hospitali zetu. Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye sekta ya afya, na sasa hivi tunawekeza katika masuala ya tiba utalii. Moja, tiba utalii ni kuimarisha katika masuala ya ubingwa bobezi au super specializations. Na hao wenzetu wamekuja hapa kwenye Taasisi ya Moyo ya Jakaya kwa mara ya kwanza kabisa, na hii inaenda kuingia kwenye historia ya taasisi kufanya operation kwa tundu dogo au tunaita minimal invasive surgery kwa kubadilisha valve ambayo tayari Dr. Nyao ameshaielezea, lakini wameweza kuvuna mshipa kwa kutumia mshipa wa mkononi na kumpandikiza mgonjwa.
Kwa hiyo tumeandaa hii ziara, wataalamu wetu hawa walikuwa wanne. Wataalamu mmoja wa moyo alikuja hapa katika Taasisi ya Moyo wa Jakaya Kikwete, kama alivyozungumza mkurugenzi hapa kwamba kwa mara ya kwanza wamefanikiwa kufanya operation kwa njia ya matundu ya moyo ya kutengeneza valve ya mshipa mkubwa wa aorta. Kwa hiyo hiyo ni historia kubwa ambayo tunajivunia kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa Jakaya Kikwete kwa kushirikiana na daktari huyo kufanya kambi hizo za upasuaji ambazo zimeleta mafanikio makubwa.
Kwa hiyo tumeweza kufanya upasuaji kwa wagonjwa wawili. Mgonjwa mmoja alikuwa na tatizo la valve, mlango wa moyo unaotoa damu kutoka kwenye moyo kupeleka kusambaza mwili mzima. Valve hiyo ilikuwa imeharibika, lakini kwa utaalamu wake aliweza kutumia tundu dogo tunaita minimal invasive surgery, na akaweza kubadilisha mlango wa upasuaji, akaweza kubadilisha mlango wa valve hiyo ya moyo. Ni upasuaji kwa kweli tulikuwa hatujawahi kufanya kwa namna hapa kwenye taasisi yetu, kwa sababu tunaita ni minimal invasive surgery kwa kutumia tundu dogo, lakini kinachofanyika ni operation kubwa ambayo inakuwa inalingana sawa na mtu amefungua kifua kizima.
I want to thank Apollo Hospitals for this initiative and the Ministry of Health Tanzania for this collaboration that we could come here and interact with doctors, patients here. It's a very good initiative. We also did one minimal invasive aortic valve replacement surgery, and I am told this is the first minimal invasive cardiac surgery procedure which has been done in the country so far. The second case which we have done is a very sick patient with ejection fraction around 20 to 25%. We took the radial artery, internal thoracic artery and the vein, which is gradually moving from more veins to more arterial grafts, which is good for the patient. The patient did well. Because of the low LV function, we put her on intra-aortic balloon pump and patient is recovering.